Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Mkuu wa mkoa alisomewa ile ripoti, mapendekezo ya kamati, lakini wenzetu wa bajaji wakaonyesha kuto kuridhika nayo, kwa sababu hata wenyewe kwenye kamati walisusia. Baada ile kamati kwenda kuchakata, kuonyesha vituo vyao, wapi wapaki, na kiuhalisia tu kamati imependekeza kwamba bajaji zisiwepo mjini kabisa. Yaani kusiwe na vituo. Maana hapa kuna kauli mbili, watu tuelewane.
Mm.
Hawajasema zisiwepo, yani kusiwe na kituo cha bajaji katikati ya mji. Kama vile ilivyo Friends Corner, ilipo hapo Sheikh Amri Abeid, zile ambazo zinaenda Sanawaria juu zisiwepo, zile za pale chini ya mti zisiwepo. Wamewekewa vituo nje ya mji. Lakini hiyo sio kwao tu, kwa sababu kamati imeenda mbali na ikafikia kusema hata kituo cha daladala kitoke Kilombero kiende kidogo nje.
Mm.
Na mara ya kwanza walipendekeza pale kwa Mchina, pale Samunge, lakini pale watu wa mipango miji, watu wa halmashauri ambao ndio wenye maeneo wakasema ile eneo lina mgogoro, lina kesi, kwa hiyo hatuwezi kwenda pale maana iko mahakamani.
Mm.
Tukapelekwa kule Fire kukuonyeshwa eneo pale. Lakini sisi tumekubali, tumesema ni sawa, cha msingi tutengenezewe yale mazingira yawe bora, twende tukafanye kazi. Sisi hatuna shida kwa sababu tulipo tunaamini abiria wetu watakuja, kwa sababu abiria ni mtu ambaye anahitaji usafiri.
Mm.
Sasa lazima afuate usafiri ulipo, sio lazima tukae tu Kilombero. Sisi tuko tayari kwa chochote ambacho serikali yetu itaona hiki kinafaa.
Kwa hiyo yani kuna sintofahamu sasa ambayo inaendelea, ni kwamba hamjakubaliana, yani bado maamuzi hayajatoka kwa mkuu wa mkoa, ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike?
Sisi maamuzi hayajatoka, lakini kamati, mrejesho wa kamati sisi tumepokea na tumekubaliana nao.
Mm.
Hatuna shida nao.
Mm.
Tulitegemea mkuu wa mkoa siku ile angeweza kusema sasa kamati kwa sababu imeleta mrejesho, basi angetoa maelekezo, wale wanaosimamia sheria wakasimamia ile maelekezo ya kamati kwamba kila mmoja akakae kwenye eneo lake asimbugudhi mwenzake. Tulitegemea hivyo.
Au sio kwamba labda inawezekana kamati imewapendelea nyie sana, ndio maana watu wa bajaji labda hawajakubaliana na hayo ambayo yalikuwepo kule, na ndio maana mkuu wa mkoa akashindwa kutoa maamuzi.
Mimi nasema sio kweli. Sio kweli kwa sababu kamati haijatupendelea sisi. Kwa sababu sisi wenyewe tumepelekwa kule Fire. Hebu angalia umbali wa Fire ulivyo. Lakini sio umbali tu, mtu anatoka Usa, anatoka Ngaramtoni, anatoka Morombo, inatakiwa pite kona B, aje kona ya Eso, apitie NSK ndo arudi Fire.
Mm. Mpaka Fire. Kwa hiyo Kilombero itakuwa bajaji au inakuwaje?
Kilombero hamna, Kilombero pale ni shughuli za wanajenga soko, kwa maelezo ya mkuu wa mkoa kwamba pale panajengwa soko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitakuwa sio stendi ya daladala wala sio ya bajaji. Kwa hiyo wote na maana tumetoka mjini.
Mm.
Umeona? Sasa sijui wenzetu kwamba wamelenga nini. Wenzetu wakataka iundwe kamati nyingine ambao wanasema itakuwa huru.
Mm.
Lakini labda nikwambie tu ndugu mtangazaji, wenzetu wanatumia akili nyingi kwamba kamati nyingine ikiundwa ina maana muda utazidi kwenda na wenyewe wanaenda kuendelea kufanya kazi zile ambazo hawaruhusiwi kuzifanya. Kwa hiyo sisi tumepata gagaziko kuona hajatoa neno ambalo sisi tuko tayari. Aseme tu jamani, bajaji waacheni wafanye kazi hizi hizi. Sisi tuko tayari. Lakini akisema tu kwamba wafanye kazi hizi hizi, ina maana sisi turuhusiwe sasa kwenda popote, tufanye vyovyote, lakini pia nauli tupange yoyote kama wenzetu wanavyofanya. Kwa sababu ukichukulia mfano Ngusero, nauli ilikuwa 500 kwenye dada wakati tupo, na wenyewe walivyokuwepo pia walikuwa wanachukua 500. Lakini baada ya kuondoa daladala sasa wakabaki wenyewe wamepandisha nauli 700, haijalishi mwanafunzi, haijalishi mtu mzima.
Mm.
Lakini leo hii sisi ukimwacha mwanafunzi faini yake ni 100,000 brother.
Mm.
Umeona? Ukimwacha tu mwanafunzi hujamchukua.
BT Busy Traffic.